Sasa haikuwa rahisi kunitibu kwa nilikuwa nawekwa hospitalini, natibiwa, nasaidiwa, lakini nikirudi nyumbani yale mawazo unapoangalia aina ya maisha yenye huko, saa zingine mtoto amefukuzwa, hauna fees.
Yako pale pale.
But sasa nilijikaza, nikaona madaktari. So ilipofika 2015 sasa nilikuwa naishiwa nguvu, naweza tembea nikifika okay, nilikuwa naweza tembea nikifika mahali naweza anguka. So one of the days nilikuwa nyumbani peke yangu, nilikuwa na I'm sorry.
It's okay.
Okay, siku moja nilikuwa nyumbani nikioga, na juu nilikuwa nime
It is allowed. Na awamu hii makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka kaunti nzuri tu, kaunti ya Kakamega, na eneo ambalo nakuletea ushuhuda huu kutoka ni eneo ambalo linafahamika kama Lurambi. If you remember, kuna wakati ambapo tumekuwa na Uncle Nico and the band katika eneo hili la Lurambi, na mgeni ambaye niko naye awamu hii sio mwingine, anafahamika kama Jared Obiero. Na Jared Obiero anatokea katika eneo hili, and let me tell you, this gentleman right here, he has a testimony like no other. Why? Kwa sababu katika mwaka wa 2013 aliweza kuugua, lakini wakati ambapo iliweza kufika mwaka wa 2015 na 2018 hali ikawa mbaya kiasi ya kwamba akawa paralyzed, okay? Kwa wakati mmoja alielezwa kwamba hangeweza kutembea katika maisha yake yote, na basi mpaka akatakiwa aweze kujikubali, lakini kwake akaamua ripoti ya Mungu ndiyo bora zaidi. Now he is here, he is walking, he is running, he is going about his business such that waliomuona wakati huo wanajua kuwa umbali huu ni Mungu ambaye ameweza kufanikisha. Kuna wakati ambapo mpaka hangeweza mpaka kuzungumza, hangeweza kujifanyia lolote. And by the time huu ugonjwa ulikuwa unakuja kujulikana, it is like ilikuwa inaonekana kwa macho ya mwanadamu like it was already too late. Kamiti is my name, nikiamini kwamba tutaweza kubarikiwa sote hadi tamati. So tumefika huku Lurambi, Kakamega County is a great place. Hali ya hewa huku na hali ya anga safi kabisa, na tunashukuru Mungu. Na ilikuwa ni mwaka wa 2013 wakati ambapo ulianza kuugua. Nafikiri kwamba tutaanza pale and then tuende tukiflow.
Asante.
Yeah.
Vile mmejulishwa kwa naitwa Jared Obiero, niko mkaaji wa Kakamega hapa Lurambi.
Naam.
Nilikuwa mzima tangu utotoni hadi nilipofika miaka 36 na 7, sikuwahi lazwa mahali popote hospitalini.
You are just okay.
I was just okay.
Okay.
But sasa siku moja tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka wa 2013 asubuhi saa 12 nilipata ripoti ya kuwa gari yangu moja imeibiwa.
Oh, uh-huh.
Sasa baada ya kuibiwa hiyo gari, mwanzo wa shida zangu zilianzia kule.
Okay.
'Cause wakati niliibiwa gari ilikuwa gari ya matatu. Nilikuweko na loan, nikakuwa na school fees ya watoto watatu, nilikuwa na dadangu last born, nilikuwa na ndugu yangu, nilikuwa na shemeji yangu, ndugu ya mke wangu ambao walikuwa wananitegemea. So ikawa loan iko kule karibu inaelekea 800,000 na school fees ya hawa watu wote.
Allah.
Sasa ikawa ikaniletea shida jinsi nitalipa ile mkopo, na gari hiyo ilikuwa bado ni mpya, ilikuwa inanipatia njia ya kulipa, kwa sababu nilikuwa nalipa karibu 80,000 kila mwezi. Sasa baada ya hayo nilianza kujiingia katika mawazo.
Okay.
Nilikuwa najikaza, nikatafuta, nikaenda kwa hizo benki, nilikuwa rekodi yangu ni nzuri, nilikuwa nalipa vizuri.
So wengi waliniita wakaniambia tutakupatia top up, top up uweze kujikimu tena, uanze tena. Lakini sasa zile pesa nilipewa singeweza kupata gari mpya. Sasa ilibidi niende kwa zile gari mzee ambapo kila wakati ilikuwa inaenda barabarani inaharibika. Sasa haikuwa na uwezo wa kulipa kila kitu jinsi ile ingine ilikuwa ikinifanyia.
Ilikuwa inafanya. Yes. Wow.
So hapo ndio sasa niliingia katika mawazo na nikaenda polepole bila kujua ya kwamba naingia mahali pabaya. Nikaingia katika depression, nikakataa kukula, nikakataa kufanya mambo yangu vizuri. Sasa hapo ndio nilijipata ulcers zimeingia kwa mwili, ikanipeleka polepole. Sasa ilipofika mwezi wa tano, mwezi 2 baada ya ile gari kuibiwa,
That is back in now 2013 still.
Still.
Okay.
Sasa nikajipata nimeingia katika mambo ya ulcers, imeanza kunikula. Na juu nilikuwa mtu ambaye sikukuwa nimejipata katika ugonjwa yote kwenda hospitalini. Sasa hata hizo vitu za ulcers nilikuwa nasikianga tu watu wakisema wako na ulcers, wako na nini. Nilikuwa na mwili nzuri, nilikuwa mtu pia mimi ni mechanic, nilikuwa nafanya kazi ngumu. So maisha yangu ilikuwa haina maugonjwa. So hapo mambo ya ulcers ikaanza pole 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 pole, sielewi ni ulcers pia, lakini pia nikaenda hospitalini. Sasa tulienda hivyo, ilipofika 2014 late, tukiingia 2015, sasa ikawa ile ulcers kumbe haikukuwa attended to. Na ile depression bado pia inanikula, mwili ikaisha. Nilikuwa mtu nina mwili. Hata nikiwa kijana mimi nilikuwa na mwili mzuri kama hii yako tu.
Lakini sasa imerudi.
Sasa imerudi, Imerudi pasipo sasa kuweza kufanya kazi ngumu.
Mungu amekusaidia. Yeah.
So pia sasa vile imerudi, sasa imerudi na madhara yake, cause unajua katika yule ujana nilikuwa na mwili lakini nilikuwa nafanya kazi ngumu. So singepata pressure, singepata sukari.
Aha. So in short ulikuwa body.
Yeah. Sasa hapo ndipo nilijipata katika hii ulcers. Kumbe kuna madaktari waliniambia huwa inajiongeza, isipoatendiwa vizuri inajiweka kitu inaitwa sasa chronic ulcers. Ile sasa wengine walikuwa sasa wanaanza kuishuku maybe ni kansa ya tumbo ama nini. So hapo ndio nilizunguka zunguka, lakini kitambo niweze kusaidika, ilinikula mpaka ikakula matumbo yote. Sasa ilikuwa nikitapika natapika tu damu, nikitapika tu nitapika tu damu.
Hai.
Sasa ni hospitali on off on off, kila sehemu za nchi hii nilitembea mahospitali. Sasa haikuwa rahisi kunitibu kwa sababu nilikuwa nawekwa hospitalini, natibiwa, nasaidiwa, lakini nikirudi nyumbani yale mawazo unapoangalia aina ya maisha yenye huko, saa zingine mtoto amefukuzwa, hauna fees.
Yako pale pale. Yeah. It's fine.
But sasa nilijikaza,
Yeah.
nikaona madaktari. So ilipofika 2015 sasa nilikuwa naishiwa nguvu. Naweza tembea nikifika, okay, nilikuwa naweza tembea nikifika mahali naweza anguka. So one of the days nilikuwa nyumbani peke yangu. Nilikuwa na I'm sorry.
It's okay.
Okay.
It is allowed.
Siku moja nilikuwa nyumbani nikioga. Na juu nilikuwa hiyo kitu ilikuwa imekula mpaka njia saa zingine nilikuwa naweza ishiwa nguvu. Kupitia hiyo sasa nilikuwa naweza kosa tu nguvu, nakosa, naweza zirai, naweza anguka. So siku moja kama ninaoga nyumbani, nilikuwa nawekewa plastic chair na nini, na maji. Juu sikuwa na nguvu sasa, kwa nimedhoofika. So nikaamuka, nilipomaliza kuoga nikaamuka. Na nilipoamka nikasikia naishiwa na nguvu. Sasa kurudi kwa plastic chair kama hii penye niko kwa bafu na nilikuwa nyumbani peke yangu, nirudi niketi kwa ile kiti nikaimiss.
Aha.
Sasa kuimiss kwa sababu niliamuka hivi na nguvu ikanikosea. Sasa kurudi hivi na nguvu nikamiss.
Na nikateleza kwa bafu.
Haiya.
Sasa hiyo bafu ilikuwa pamoja na choo ndani. So hapa nyuma kuna hiyo nini ya maji.
Ile bakuli ile, yeah.
Ya maji ya juu.
Oh, cistern ile.
Yeah. So ilirudi kanigonga hapa kwa shingo.
And the way they kill people, unajua.
Yeah. So ilipo nigonga nikazirai, nikalala hapo. Na nilikuwa niko peke yangu kwa nyumba. Na tayari nilikuwa nimetoa nguo, nimemaliza kuoga, sijavaa. So nilipoanguka hapo chini na niko peke yangu kwa nyumba, nikashindwa jinsi nitajitoa hapo. So nikakaa, niliporudisha ufahamu, lakini kuamka hapo bado imenilemea. Kumbe ile kitu vile ilinigonga ika affect nerves hizi zenye zina peana sense kutoka kwa kichwa.
Za coordination, yeah.
Unajua nilikuwa naambiwa na madaktari hata hizi vidole ukifanya hivi, hii sio nguvu. This is just a sense. It is just sensing from your brain inakuambia you need to do this, this, this.
Oh, you have to, yeah.
There are things which don't need energy. It's just a matter of sense. Sasa hiyo sense inapokufa kila kitu inakuwa hivyo. So on that day nilipofanya hivyo, sasa sina nguo, bafu iko karibu na mlango, majirani wenye walikuwa next penye naishi, nashindwa vile nitawaita kwa sababu wa mama ndio wamebaki kwa plot, vile nilipata nguvu na sina nguo na mlango na hiyo nini, hata sina nguvu naweza kunini kufunga mlango ndio waniite na wanisaidie. So nilikaa hapo muda karibu masaa 5.
Jesus.
Nilipofika karibu saa 6 hivi nikapata nguvu, nikajiscroll tu, nikaenda kwa kitanda, nikachukua simu, nikapigia kijana fulani. Lakini kasikia mwili zimeanza kukufa ganzi kidogo kidogo.
Ganzi. Yeah.
Hiyo tukatoka. Sasa nikapelekwa hospitali tena, ilinitembeza kwa hospitali kadhaa. Baadaye ndio sasa walianza kushughulikia hiyo kitu, wakaenda wakapiga hizi tu picha.
Oh, hizi picha ambazo uko nazo hapa.
Kuna picha hapa. Walianza kufanya hizo matest, ultrasound nini, ili wapate kama hiyo ulcers ilikuwa imenikula kiasi gani.
Yeah.
So walipozifanya na vitu yenye walikuwa wanafanya, wakarecommend niende nifanyiwe upasuaji. Hiyo matumbo alisema ilikuwa imekulika kiasi yenye sasa haiwezi kupewa tu dawa na ipone. Takana waende wafanye ile upasuaji wanafanyia wale ambao wamekuliwa sana na chronic ulcers, watoe sehemu ya hizo matumbo ambazo zimekulika ili waunganishe tena ndio waweze kunisaidia kwa haraka.
Aha. Na ulcers. Yeah.
Lakini kila mara nilikuwa napelekwa kufanyiwa operation, daktari wangenirudisha. Niko very weak, niko anemic kwa sababu nimetapika, damu yenyewe imeisha. So wanakuambia nenda ukule ama ukuwe admitted for some time upate nguvu ndio tuweze kukupasua. So hiyo pia ikaendaenda hivyo. So kila mahali nilikuwa na dodge dodge tu hiyo kisu, na dodge tu kwa sababu ya weakness kwa mwili na nini, na ninaporudi nyumbani nadhoofika zaidi.
Yeah.
So wakati moja sasa nikadhoofika, na ile pia kitu ambacho kilinigonga sasa imeanza pia kufanya uchungu, kumbe kuna mfupa ilikuwa imepasuka hapa juu.
Ay, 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 ay.
Sasa kulikuwa inanipatia uchungu, nilitembea nikafanya kazi zangu tu karibu mwaka moja.
Yeah.
Shingo imekaa tu hivi na mwili umeisha. So nakumbuka hata tunakuwa na safari za Nairobi, kwa sababu pale kwa matatu vile nilikuwa, I was also an official. So ningekuwa na safari, kuna vitu zingine zilikuwa zinahitaji password na nini, na alikuwa ameniamini tu bado nifanye hizo vitu. Na pia sasa lazima ningezifanya cause ningetumwa kama Nairobi nipewe kitu kidogo ya kuenda kufanya hizo kazi, halafu hapo ndio nitapata sasa riziki, kwa sababu sasa hii mwili sasa iniruhusu sasa kufanya kazi zangu za kawaida.
Hiyo ni sako ya matatu hiyo?
Yeah.
Okay.
So nilikuwa napitia uchungu mwingi, but ilinibidi nitoke tu ndio nipate jinsi mtoto anaweza enda shule kidogo, kwa sababu ile gari bado pia watu wa malon pia wananisukuma, walinisukuma sana.
Kukimu mahitaji. Yeah.
So ilipofika nafikiri 2016 hapo ikawa wame make decision ya kwamba sasa nifanyiwe operation ya tumbo kwanza. Nikalazwa hospitali ingine hapa orthopedics, iko hapo karibu na Sheywe. Daktari mmoja alikufa wakati wa corona, alikuwa anaitwa Dr. Lusula. Baada ya kupata recommendation kutoka kwa huyu daktari mmoja hapa, physician mmoja hapa town.
Yeah.
Sasa nilipoenda huko Akaniangalia akasema, "Hapana, hatuwezi tukakufanyia operation bado. This one will make it even worse. Kwa hivyo we lazwa tu, alafu wekewe kina kitu fulani waliweka kwa mashini fulani ya kuosha damu." Sasa kuna clots za damu zilikuwa nilikuwa nimekulika na ndani na hiyo ulcers kwa imekula matumbo, so kuna damu zingine zilikuwa zinafujia na ndani, alafu sasa zinashindwa za kutoka. Sasa walifanya hiyo kitu na akaniambia, "Mungu ako nawe, kwa sababu zile vitu tulikuwa tunafikiria tufanye operation ndio tuzitoe, naona kwa hii mashine sasa zinazitoka na zinatoka na zinaisha." So nikakaa hapo kwa muda, nikarudi nyumbani, nikarudi tena kuanza na kazi yangu tena. Kidogo nikaanza kusikia sasa ile numbness, sasa numbness sasa Yeah, ilianzia kwa miguu.
Kwenye mikono yako ile.
Sasa naweza tembea kidogo tu unasikia ni kama miguu inataka kutwist. Miguu inataka kutwist. Yani nakosa tu nguvu. Nikaanza sasa kukua lazy. Hata nikiketi kwa kiti hivi naweza kaa hapo mahali pamoja kutoka asubuhi mpaka jioni, sijisikii kuamka. Kumbe sasa ndio mwili sasa ulikuwa umeanza kukufa hivyo.
Hai.
Sasa ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo, nikaamua kuenda nyumbani, nikatafuta kwetu penye nilizaliwa kule Siaya, nikaamua kuenda kutafuta mahali pengine, nikaweka duka kidogo kujaribu kuuza hizo spares, nipate tu mahali penye naweza kaa penye sifanyi kazi ngumu, kwa sababu kazi ya mechanic naye ina ugumu kiasi. So hapo ndivyo nilikaa siku moja nyumbani, na nilipotoka huko kazini penye nilikuwa, ingawa mchana huu nilikuwa nimesikia sasa mwili mpaka mkono singeinua hii glasi, inaanza ukiinua hivi inaanguka, ukijaribu kukanyaga chini unataka kuanguka. So nilienda nyumbani, nikaenda nyumbani nikalala. Kulala, asubuhi nilipoamka nikagundua siwezi, nikagundua kumbe vile nililala jana usiku sijajipindua. Sasa hiyo ni asubuhi, it was on a Sunday and there's a church at home. So watu wa kutoka huko ndio nilikuwa nasikia sasa leo wacha nioge tu niende, lakini nilipoamka, yani macho sasa ilipofunguka asubuhi ndio nikagundua kumbe vile nililala jana niko hapo hapo vile niliwekwa hivi.
Uko hapo
Sasa nikajaribu kuinua mkono, haiendi. Nikajaribu kuinua miguu, haiendi. Nikajaribu kufanya but it was also now a new thing in my life. I've never had such an experience. So I was wondering Now, yeah, very strange thing.
And a strange one.
And I've never even seen somebody in that situation. So nikaanza kujikatia kauli, nikaanza kuona sasa kumbe siwezi amka hapa, siwezi jipindua hapa, siwezi fanya chochote.
Guy.
Sasa nikasema basi ile kitu nitafanya kuanzia saa hii, sitakula, sitakunywa chochote, because once nitakunywa kitu, unajua wakati huo mwingine wote nimekuwa mgonjwa, but ningeamuka niende chooni, hata kama niko hospitalini, ningefunguliwa hata maji, niingie bafu nijioshe, hata kama ninaoshwa, lakini naweza vaa nguo. Sasa hapa nagundua hata siwezi toka hapa niweze haja ndogo. But now things were still not that bad, cause kumbe hapa nilikuwa sasa mwanzo wa maisha yangu kukua kuharibika kabisa.
Ay, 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 ay. So hii ni kama kionjo ya kile ambacho kinakuja.
Hiyo Kinakuja sasa. Sasa unaona hii depression imenileta kwa ulcers na ile ikanileta kwa ile ukosefu wa nguvu mwili, accident ikafanyika.
Ile accident,
Sasa saizi ndio na paralyzation inaanza. Sasa tukaenda kwa hospitali zilikuwa huku karibu na nyumbani. Kila hospitali tungeenda, anasema hata hii hatujui ni nini. Hatuelewi hii. Isipokuwa tu government hospital yenye hapo karibu, Bondo Referral Hospital, ndio walinipatia some of the neuro medicine zile zina deal na nguvu za mwili. Sasa nikatoka huko, wakatafuta gari wakanieka. That very evening nikaletwa hapa Kakamega. Sasa kuletwa Kakamega nikalazwa. Kulazwa nikawa sasa wanajaribu tu. Sasa wakapiga mapicha mingi hapo katikati, kuna picha zingine ambazo nimezipoteza. Lakini sasa baadhi tu hizo picha nyingine ambazo nimepata penye zilikuwa zimewekwa,
Sorry. Okay, let me help you with that. Acha mimi nikushikie huku chini huku.
Nakuta sasa hizi ndio walikuwa wanapiganga kwa shingo. So ukiangalia hapa juu, hii ni backbone, kwa sababu shida zote zilikuwa zinaanzia hapa.
Hapo kwenye kuna ile joint ile.
Penye kuna hiyo joint penye ilikuwa imeshukiwa ya kwamba imepasukia hapo. Hapo juu tu ya Backbone hapo juu.
Okay.
That is now around 20, I think it is now around 20, 2017. Ukiangalia hiyo picha wakati ilichukuliwa sana 2017. Hizo picha zilikuwa zinapigwa, zilipigwa nyingi, zingine ziko nyumbani, zingine nilipoteza. Ni muda sasa. Sasa zenye nimepata chache hizo.
Ilikuwa 2016.
2016 tukielekea 2017. Sasa hapo hizo sasa nimepigwa kabla sijakuwa paralyzed kabisa. Sasa ndio walikuwa wamezipiganga ile uchungu ikikua na waoni chochote. Wanapiga hizo picha hawaoni chochote. Sasa nikaenda nikaona daktari mwingine. Nilikuwa katika harakati nikipiga hizi picha, kuna daktari mmoja hapa town. Nilikuwa nimeenda nikamuona. Sasa hizi 2016 hapo nyuma vile tulikuwa tunaangaliaga hizi vitu, akani advise niende nipige picha fulani kwa MRI. Ndiye jaribu hizi x-ray nilikuwa nimezipiga zaidi ya So many of them.
So many of them.
Mpaka hata wadaktari wengine walikuwa wananiambia usiendelee kupiga x-ray. So ule akaniambia tumejaribu kupiga hizi picha za kutosha. Sasa chenye utajaribu, enda ujaribu kupiga MRI. Sasa nilipoenda nikachukua quotation ya kupiga MRI, nikatuma mtu Eldoret, wakaniambia nitembee na 32,000 by then. So kutafuta hii 32,000 pia ikawa ni issue because hiyo muda yote. Sasa nikakaa nikakaa. Kumbe sasa wakati kitu inakuja kuniweka chini nimelazwa, ndiye nakumbuka. Naambia wale madaktari sasa, juu sasa nimeweka tu hapo kwa kitanda, hakuna kitu kingine napewa. Napewa dawa za uchungu na nawachwa hapo nilale. Sasa ndiye nikaambia ule daktari, bana, kuna wakati nilienda kwa daktari fulani akasema nifanye MRI na sikuwa nimepata pesa. Si tujaribu hiyo. Lakini sasa juu alikuwa amechoka na hii story yangu tu. Mimi nilikuwa niko hospitalini, iwe hospitali yote tu, walikuwa wanaweza niruhusu. Nikisema tu nataka kuenda hata nyumbani kupumzika siku bila, alafu nirudi nijilaze.
Wanakuruhusu tu.
Wananiruhusu tu.
Yaani like umekuwa sasa ni kama nyumbani huko.
Yeah, niko nyumbani, I'm a bother to some extent. Sasa and also a very good customer to some extent. Because by then nikianza nilikuweko na pesa kidogo, nilikuweko na insurance kidogo. Sasa nilikuwa inanisaidia. Sasa wakaniambia wewe enda. Hata wakutaka kujua naenda wapi. Nikaambia mke wangu akatafuta gari, nikapelekwa referral ya hapa Kakamega. Sasa by then Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ame commission MRI and CT scan center here in Kakamega. Na hao walikuwa naipiga by then na 10,000. Lakini kwa sababu daktari pia unaenda unaambiwa mwenye kutranslate, mwenye kuisoma hayuko karibu, sijui ako leave, sijui ako nini, kaambiwa lakini ukiwa na haraka ongeza another 2000 tukupeleke mahali fulani iende isomwe kama uko na haraka. And obviously nilikuwa na haraka. Sasa lazima ningetoa hiyo 2000, wakaenda wakapiga hiyo MRI. Sasa walipopiga MRI ndiye ikagundua ya kwamba kuna uvimbe fulani, ingawa ni kidogo. Nilianza wakati ule kitu iligongana na ikaenda na imefinya nerves, na vile inazidi kufura, ndiye inazidi kufanya compression kwa nerves kulingana na madaktari vile nielezea.
Kufura ina press.
Sasa wakati inafinywa, ile sense inatoka kwa kichwa ikuje isaidie hizi sehemu zingine kufunction, inapotea, ingawa gradually, very slowly.
Inapotea.
So wakatoa picha, picha ya hapa ilionyesha tu kuna uvimbe fulani, lakini sasa kugundua uvimbe huu umesababishwa na nini tena ni another issue.
What issue?
Sasa unajua ukiona madaktari sasa wanaona wameshaona uvimbe na iko mahali very delicate. Walikuwa wanasema kitu kama C5, sijui vile wanaijua hizo mafupa za shingo. Ukiuliza madaktari wanakuambia C5 penye iko. Na sasa kwa hiyo nerve, sasa walikuwa wengine wananiambia hapana, hapa hata hatuwezi fanya operation. Wengine wanasema inafanyika kama unafanyaga kwa ubongo,
Ni hapo tu.
hapo anaweza ifanya. But sasa haijajulikana ni nini imefanya hiyo uvimbe ikakua.
Ikue hapo.
So we were to look for a neurosurgeon. Ndiye ataangalia aseme ni nini. Kidogo tukabook appointment tukaenda Eldoret. Tulipoenda Eldoret, tulienda referral hospital Eldoret. Tukapata daktari.
Okay.
Nimekuwa na kadi ingine hapa kadogo.
Kale, ndo kale pale chini hapo.
Yes.
Good.
So hii ndio kadi ambayo tulienda nao Eldoret.
Yeah. Moi referral ile.
Moi referral. That was now sasa mwezi wa 5, naona huku nyuma 2017.
Oh yeah.
Sasa by then I was now paralyzed.
To a very big extent. Like vidole na nini zingeanza kufanya kazi kidogo, miguu, vidole hizi kama umeketi hivi ungezichezea hivi hizo peke yake. Lakini sasa we unauliza tu mtu akwambie kama hichi inafanyika, cause you cannot bend your whatever to see whatever is happening. Sasa hapo ndio tulienda Eldoret tukaangaliwa. Sasa pia kuenda Eldoret tukaenda neurosurgeon, Dr. Koech, sio rahisi pia kumpata na ana kazi mingi. So hapo through the WhatsApp and whatever walimtumia zile picha tulitoka nazo huko, na ndiye akarecommend nipewe wajaribu dawa za TB. Sasa alikuwa na suspect pia inaweza kuwa TB. So tulitoka hapo tukaenda huko, akatuambia tutumie hizo dawa lakini turudi. Ukiangalia vizuri kuna appointment we were booked nyuma yake saa 2 asubuhi after one month.
8 a.m.
We were supposed now to report back Eldoret tukiandamana na kiasi fulani ya pesa ambazo zilikuwa kubwa.
Wednesday.
Sasa nikaaja huku tukauza ile gari moja mzee yenye nilikuwa nayo hiyo, sikuwa sasa na pesa.
Sasa hiyo imemaliza kulipa loan.
Sasa hata mambo ya loan sasa mimi sasa mambo ya loan hata
Hata unaweza ikumbuka sasa, does it even click? It is not even a priority anyway.
hata sitaki kujua. Mimi sasa ninakufa, wenye watabaki wabaki. Na pia kwa hapo nashukuru watu wa Cooperative Bank. Hawa nao wali write off your loan wakati walikuja wakatuma watu wao nyumbani wakapata the real fact how it is. Walienda wakaandika watu wa insurance wakanitolea, lakini hizo benki zingine ambazo zilibaki hao waliniweka kwa CRB. Wakaniacha huko, na mimi nikasema hata wakiniweka kwa CRB, jameni, sasa mimi nakufa huku, itakuwaje sasa?
So you sold that car.
I sold that car, I got some money, we went back to Eldoret. Then reaching Eldoret wakatuambia kama hizi dawa umetumia na hujaona tofauti, sasa hata hatujui kama ni TB kwa sababu vile inakuwa hivi ni vigumu kuona kwa macho kama ni TB ama ni kansa ama ni kitu gani kinafanya. Sasa chenye tunafaa tufanye kitu inaitwa biopsy. Tuchomweka kitu hapo iende ipimwe, ndio tukuwe na uhakika sasa hiyo kitu ni nini, ndio tuanze kukutibu. Lakini hizo dawa za TB vile ulikuwa umeanza kuzitumia usiache. Endelea. Na tukaenda na hizo pesa. Tulipoenda tukaambiwa sasa tukitaka kumuona individually tuende kwa hospitali fulani ingine tena ya private. Tulipofika huko tukaambiwa initially we were to go with around 320,000, but now tulipofika huko tukaambiwa hiyo tungetumia tu tukiwa kwa government hospital, hiyo ingetumika kununua vitu zingine wange insert kwa hiyo kitu wakishafanya operation waweke. Lakini now being in a private hospital, kama tunataka tusaidiwe hapo na inafaa kwa haraka, 2.5 million
Au.
and we have to deposit 1.2. Sasa hii hatukukuwa nayo, na nilikuwa nimeuza vitu mingi ambazo nilikuwa naweza tumia, lakini marafiki walikuwa na keep on pressing. Wewe kubali ufanyiwe chenye iko hiyo, ubaki hapo kwa hospitali ya kwamba umepona. Na madaktari wengine pia wananiambia wakijaribu tu kuoperate hapo, njia ni mbili: unaweza amuka utembee baada ya siku 3 ama ukue hivyo milele. So it is a 50-50 situation kwa sababu penye hiyo kitu iko very sensitive. Tulibargain huko ikaonekana hatuwezi tuka afford hiyo pesa. Lakini watu wenye walikuwa na imani, kanisa, marafiki wangu, watu wa nyumbani walikuwa wamekubali wataitoa. Kwa hivyo nilikataa, tukarudi nyumbani.
Kwa sasa pesa hakuna.
No, sasa mimi kivyangu niliangalia nikaona watu sasa ni kama wamesha ona hii haiwezekani, mtu anakufa. Cause mtu kukuongezea pesa kutoka 320,000 ambayo pia kupata ilikuwa balaa to 2.5. Sio ni kama ni mtu anakuambia tu aone ya kwamba hii kitu, akwambie kitu haiwezekani alafu tuachane na hii kitu. Maybe hataki afanye ikue mbaya kwa mkono wake. So tulirudi, nilijaribu na unajua sasa wakati huo siongei, sitembei, sifanyi nini. So ni kichwa tu kidogo, macho tu kidogo kidogo ninaweza sema nayo kitu chenye sitaki. Lakini Kinachosemwa nasikia, lakini sasa mimi huku na unajua sasa mke wangu itabidi apige simu nyumbani, aongee na wazazi wangu cause I'm also owned by the society.
Oh, kwa hivyo unasikia kinachosemwa?
Sio yeye peke yake atafanya uamuzi yote. Apige kwa kanisa nini, Lakini sasa ningesikia chenye wanaongeleshwa, lakini sasa kumkataza ni ngumu. Lakini nilisikia hasira, nikasikia nini, machozi kaanza kutoka na nini. Sasa alipokuja karibu kwa macho, nikamwonyesha dalili ya kwamba sitaki hiyo vitu. Tukarudi Kakamega. Tuliporudi Kakamega, nilienda nyumbani. Kuenda nyumbani tukakaa. So after some few days again, ile paralyzation ikaongezeka.
More than the way, Now.
More than the way it was. Sasa hizi vidole
hata ile kumove zilikuwa zina move sasa.
Zina move hakuna. And that night sasa ndio kila kitu kwa mwili wangu sasa ili stop. And by then sasa hata ungekuja na kisu ukate hiyo miguu uende nayo sisikii.
Hebu tuachie hapo leo. Wow. Hey, hey. Now. Hey, hey. Unapomuona anazungumza na mwaga machozi ni kwa sababu anapokumbuka Mungu alikomtoa, anaona isingekuwa ni mkono wa Mungu kunibeba, sijui ingekuwa namna gani. And let me tell you, there is God in heaven. I know you can't wait. I also cannot wait for next week. Ndivyo tuje katika sehemu ya pili ya makala haya Uhalisia, ndivyo tuulizane huyu Jared ambaye tunaambiwa mambo yake, mwaka ule na Jared ambaye tunamuona siku ya leo ni watu wawili tofauti ama ni mtu mmoja? Na kama ni mtu mmoja, muujiza ulifanyikia wapi? Kamiti is my name. Nikiamini ya kwamba you will tell a friend to tell a friend ya kwamba mara hii nguvu za Mungu tunaziona waziwazi. Kesho ndani ya Raushwa. Kwa heri, kuwa na usiku mwema.